Rais wa Russia Putin amethibitisha kutokea kwa mashambulizi katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine asubuhi ya leo. Katika maelezo ya video anasema makombora ya masafa marefu yaligonga vifaa vya nishati, kijeshi na mawasiliano. Putin anaahidi jibu kali kwa vitendo vyovyote vya kigaidi kwenye eneo la Russia. Putin aliongoza mkutano wa baraza lake la usalama leo. Tukio lisilo la kawaida kwani mikutano hii kwa kawaida hufanyika Ijumaa. Katika taarifa ambayo ilitangazwa na vituo vya habari vya serikali, aliishutumu Ukraine kwa kulipua bomba la gesi la Turkish Stream, bomba la gesi asilia linalotoka Russia hadi Uturuki kupitia Black Sea. Putin pia alisema kuwa Ukraine ilishambulia kinu cha nguvu za nyuklia cha Kursk magharibi mwa Russia na kurejea shutuma za mwezi Agosti mwaka jana wakati idara ya usalama ya FSB ya Russia iliposema kuwa wahujumu wa Ukraine walilipua nguzo za umeme katika eneo la Kursk, karibu kilomita 100 sawa na maili 60 kutoka Ukraine mpaka wa kaskazini mashariki. Wakati huo FSB ilisema mashambulizi hayo yameathiri mchakato wa kiteknolojia wa kufanya kazi wa mmea wa nyuklia wa Kursk. Katika taarifa yake Putin pia alisema kuwa Ukraine ilikuwa nyuma ya mashambulizi dhidi ya kituo cha kuzalisha umeme cha Zaporizhia, ambayo alisema ni sawa na ugaidi wa atomic. Ukraine na Russia mara kwa mara zimelalamikiana juu ya tuhuma za kushambulia kituo hicho. Putin aliongeza kuwa ikiwa majaribio ya kufanya mashambulizi ya kigaidi katika eneo la shirikisho la Russia yataendelea, majibu yatakuwa makali na sawia na kiwango cha vitisho. Mapema leo taarifa mbalimbali zilisema Russia ilirusha makombora zaidi ya 80 kuelekea katika miji mbalimbali nchini Ukraine, ikiwemo mji mkuu Kiev. Viongozi wa nchi za magharibi wamekemea mashambulizi hayo na kuita ni uhalifu wa kivita.